Marege Emmanuel Kilakala ni mkuu wa polisi wilaya ya Mbalizi, mimi mwenyeji wa mkoa wa Mara. Na hii ni mara yangu ya pili nashuhudia hii shughuli hizi. Mara ya kwanza nadhani tulikuwa kwenye tarafa ya Tembela, tulifanya kitu kimoja kizuri sana, nilifurahi sana. Kwa hiyo hata niliposikia tena kuna jambo hili hapa, nikasema basi OCS hujaalikwa wewe peke yako, lazima na mimi niende.
Naomba tuongeze makofi tena kwa upendo mkubwa kwa Wasafwa.
Kwa hiyo niseme tu nashukuru sana uongozi wote, lakini niombe kwa dakika moja au mbili nami niongelee hali ya usalama kwenye wilaya yetu ya Mbalizi. Hali ya usalama sio mbaya sana, lakini tumekuwa tukipambana na taarifa ambazo si nzuri kidogo. Kama wiki moja imepita, matukio ya watu kujinyonga yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara. Sasa hii si picha nzuri, ni kama vile mama hapa alivyoongea kwamba tunasahau mila na desturi zetu, tunasahau maadili ya kwenye jamii yetu. Mimi niombe pamoja na viongozi wote wa kimila tulio hapa, tusaidie kufanya na nyinyi doria hiyo kwenye jamii na familia zetu, lakini pia viongozi wa dini nao mtusaidie. Sisi tunahangaika mabarabarani na kwenye mitaa tukifanya doria, basi na wale viongozi wa dini nao watusaidie kufanya hata doria za kiroho, watu warudi kwenye utaratibu, watu warudi kwenye maadili.
Nimefurahi sana kualikwa. Mamangu Mpoli aliniletea barua siku ya Jumamosi tarehe 9, njoo pale tarafani tushirikiane kwenye tamasha hili. Ndugu zangu, kama wengine walivyosema, tamasha la namna hii ni jambo jema sana, lina faida nyingi sana. Moja ya faida ni kuondoa msongo wa mawazo. Afande wangu OCD amesema kwamba wiki moja tumepambana sana na swala zima la watu kujinyonga. Ukiangalia sababu kubwa sana ni misongo. Sasa hapa leo kila mmoja anatabasamu, anafurahi. Sio kwamba hatuna matatizo, tuna matatizo, lakini kwa kupitia furaha hata moyo unasuzika. Ndugu zangu, naomba niongelee kidogo juu ya hizi mila na desturi tulizo nazo. Kwa nini mama amesema kwamba tudumishe mila na desturi? Mila na desturi, kuna wakati fulani sisi tunafika mahali kama polisi tunagonga mwamba. Kwa mfano, unaambiwa watoto shuleni wanakufa, wanadondoka, wanapoteza fahamu. Takimbilia kwa kina mzee Mwashinga, takimbilia kwa mama Mpoli. Mama Mpoli, tusaidie, tunafanyaje? Watoto pale shuleni wanapoteza fahamu. Jamani, si ilishai kutokea? Sasa kuna mazingira mengine sisi kama watu wa usalama tunagonga mwamba, hatuwezi tena. Kwa hiyo mila na desturi, jamani, hatuwezi tukadharau. Lakini katika jamii kuna swala la lambalamba, naomba nilizungumze hapa. Najua wengi wanataka kuchanganya lambalamba na mila na desturi. Lambalamba haitakiwi katika jamii. Sawa jamani? Sawa. Lambalamba wale ni utapeli, ni aina fulani tu ya utapeli, aina fulani tu ya uhuni. Niliwahi kwenda kule Tukuyu, lambalamba amekusanya ng'ombe 11.
Yaani anafika kwa mzee, ameona na ng'ombe kama watano sita wazuri, anasema wewe mzee una kipembe, wewe ni mchawi, ili tuweze kukuacha lazima utoe ng'ombe. Sasa ana wasaidizi, wasaidizi wanageuka, wanachukua ng'ombe, wanaondoka naye, basi mzee amesamehewa. Lakini ukikaa naye ukimsikiza, anasema bwana, yeye kuwa na kipembe. Kwa hiyo mila na desturi ni jambo la muhimu. Taifa lolote ambalo halina mila na desturi, hilo ni taifa ambalo halina mwelekeo. Lakini tusitumie mwanya wa mila na desturi kuingizia vitu ambavyo havitakiwi. Mama, naomba nikupongeze sana kwa wazo hili, endelea mbele na sisi tutakuunga mkono. Tunatambua umuhimu wako. Mungu na awabariki sana.